Kwa muda wa mwezi mmoja sasa, toka mwanzoni mwa Disemba mpaka sasa, katika nyanja mbalimbali tumeona siasa imeweza kushika hatamu, kuanzia magazeti, runinga, vyombo vya habari katika mitandao, kila sehemu, kila kona ilikuwa ni siasa, na siasa hizi ni hasa kutoka chama cha upinzani cha CHADEMA. Kwa mara ya kwanza tumeona kwamba siasa imeweza kuipiku mpira, kupiku mziki wa Bongo Flava kwa namna ambavyo watu wameweza kufuatilia. Na hii inatokana na sababu ambapo mafahali wawili au viongozi wawili wa chama hicho, yaani Tundu Lissu na Freeman Mbowe, walivyoamua kushindana kwenye kinyang'anyiro cha nani anayekuwa mwenyekiti wa chama hicho. Imeweza kuwa historia hasa katika siasa za Tanzania. Na moja jambo ambalo tumeweza kuliona ni kwamba CHADEMA kupitia uchaguzi wake wameweza kurudisha matumaini ya Watanzania wengi katika siasa. Matumaini yalionekana kudidimia kutokana na mambo mbalimbali yaliyokuwa yakiendelea kwenye ulimwengu wa siasa, kuanzia kwenye chaguzi, lakini pia mahusiano ya vyama. Lakini katika mwezi mmoja toka Disemba, mwanzoni mwa Disemba mpaka sasa ambapo uchaguzi umefikia, tumeweza kuona kuna hamasa kubwa kutoka kwa watu, tumeweza kuona watu wanafuatilia kwa namna ya kipekee. Huu ni mtazamo wa pili. Leo nitakuwa na mwenzangu Joel Ntile, tukiweza kuchambua mpaka sasa CHADEMA ilipofikia na kwa nini uchaguzi wa CHADEMA umeweza kutoa tumaini jipya katika siasa za Tanzania. Karibu. Kwenye uchaguzi huu wa CHADEMA ambao ulifanyika kuanzia tarehe 21, mimi na mwenzangu Ntile tulikuwepo pale kwenye chumba cha uchaguzi. Masaa karibia inaweza kuvuka zaidi ya masaa 24 tulikuwa tukifuatilia uchaguzi, na kama ulikuwa unafuatilia The Chanzo, nadhani uliweza kufuatilia live. Labda tukianza, Joel, kipi ambacho unakumbuka ambacho kimekaa kwenye kumbukumbu zako mpaka sasa hivi kuhusu ule uchaguzi?
Kwanza kama ulivyosema, imekuwa ni jambo la kipekee sana kwa kipindi cha hivi karibuni, hususan kwenye anga za kisiasa za Tanzania. Na mimi binafsi ile siku, kuanzia siku ya tarehe 21, siku mkutano wa CHADEMA mkutano mkuu wa CHADEMA ulipoanza, jambo kubwa ambalo lilinivutia ilikuwa kwanza ni ile shauku na mudi ya watu mbalimbali ambao tulikutana nao pale, ambao sehemu kubwa walikuwa ni wajumbe wa mkutano mkuu wa CHADEMA. Ile mood ilinifanya nione kwamba bado watu wana morali na siasa, kwa kuzingatia wale walikuwa ni wajumbe kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania. Lakini jambo la pili ambalo halitakuja kunitoka kichwani mwangu ni tukio la uchaguzi wa viongozi wakuu wa CHADEMA. Kwanza kwa sababu ulikuwa ni uchaguzi ambao una ushindani mkubwa na ulikuwa tayari una pressure kubwa nje, na kilichokuja kutufanya wengi tushangae ni namna mchakato wenyewe wa uchaguzi ulipofanyika ndani ya ukumbi kwenye ule mkutano mkuu. Ulikuwa ni mchakato wa uwazi ambao katika siasa za Tanzania, wengine kwenye mitandao kwanza kwa siasa za Kiafrika, katika bara la Afrika ni ngumu sana kushuhudia mchakato ukafanyika kwa uwazi kwa kiwango kile ambapo vyombo vya habari viliweza kuangalia, viliweza kuripoti kila kitu kilichokuwa kinaendelea hadi zoezi la uhesabuji kura. Na ule ndio ulikuwa uchaguzi wa mara ya kwanza Tanzania, hata mtu aliyoko Mtwara aliokuwa anafuatilia au mtu yuko Mbeya au yuko Mwanza anafuatilia uchaguzi aliweza kuhesabu kura kwa mujibu alichokuwa anakiona pale kwenye runinga yake au chombo chake chochote cha mawasiliano alichokuwa anatumia kama vile simu au kompyuta.
Na nikiungana na wewe, nakumbuka kwenye majira ya kama saa 11, 12, ile tarehe 22 sasa ndio kama tulikuwa tunaona kama zoezi linaisha na wale mawakala wanajadiliana. Moja ya kitu ambacho nilikuwa nakiona pale ni kwamba watu walikuwa wanatoka kule, watu wana mashabiki wa Freeman Mbowe na mashabiki wa Tundu Lissu, wote walikuwa wako na matumbo joto sana.
Yeah.
Na walikuwa na matumbo joto kwa sababu ukiongea nao sio kwa sababu ya shida yoyote katika mchakato, ni kwa sababu wanajua wakishindwa ni wameshindwa kweli na wakishinda ni wameshinda kweli. Wengi walikuwa wanasubiria hatma yao pale. Na kama unavyosema, moja ya kitu ambacho kwa sisi ambao tulikuwa tunafuatilia kama vyombo vya habari, tulikuwa nyuma ya kamera, wengine walikuwa wanazipeleka kamera zao mpaka pale kwenye eneo la mawakala. Ile kwa kweli ilikuwa ni jambo la kitofauti. Lakini tukija sasa kwenye swala la matokeo kutangazwa, kuna jambo ambalo kabla tunakumbuka kwamba ulikuwa kuna uchaguzi wa marudio kwa upande wa Zanzibar. Kabla uchaguzi haujatangazwa, watu walikuwa wanajua tayari mshindi kutokana na wakala tayari alishamwambia muhusika kwamba ameshinda. Lakini kwa ujumla umma ulikuwa hujui nani ni mshindi. Lakini kitu ambacho kilitokea ni kwamba mwenyekiti wa sasa wa CHADEMA, aliyepita wa CHADEMA, Freeman Mbowe, aliweza kumpongeza Tundu Lissu. Sijui ile hatua ilikuwa ni kiasi gani. Kwa hiyo kabla hata matokeo hayajatangazwa rasmi, Mbowe ambaye wakala wake alimjulisha kwamba ameshindwa, aliweza kumpongeza Tundu Lissu. Ile ilikuwa ina uzito kiasi gani kama ukichambua?
Mimi kwa mtazamo wangu kuhusu Mbowe kutangaza mapema kwamba amekubali kushindwa na kumpa pongezi mshindi Tundu Antipas Lissu, niliona ni jambo kwanza, moja ilikuwa ni jambo la ujasiri sana, na ni jambo ambalo kwa sehemu kubwa mimi kwa mtazamo wangu pamoja na Mbowe kama mwanasiasa na mazuri yake, lakini pia ana makosa yake ya kiufundi, ya kisiasa na mambo mengine mengi, lakini kwa kitendo kile cha kutoa pongezi na kukubali kushindwa katika mchakato wa kidemokrasia wa uchaguzi ambao yeye aliusimamia kuuandaa kama mwenyekiti, na nadhani ni kitu ambacho kinampa heshima kubwa sana kwenye hilo eneo, na kile kitendo kinaweza kikatumika kama tunasema labda kwa kimombo tukisema reference, kitakuja kutumika kama reference kwenye michakato mingi sana ya kisiasa. Na najua kwa Mbowe kupokea hilo swala la ushindi na la kushindwa na kujaribu kueleza hisia zake papo kwa papo, hiyo inaonyesha ni kwa namna gani huu mchakato ulikuwa ni mgumu, sio tu kwa upande mmoja, no, inawezekana pande zote kama ulivyosema, watu wote walikuwa na matumbo joto. Inawezekana hata kwa wagombea wenyewe, ambapo wengi baadhi waliamini kwamba ni ngumu sana kumshinda mwenyekiti aliyoko madarakani, lakini kwa upande mwingine inaonyesha pia hata kwa upande wake naye tumbo joto kulikuwa na hiyo hali ya kuwa na tumbo joto
Na nadhani kwa namna ambavyo mchakato ulivyofikia, CHADEMA wamekuwa wakihubiri kuhusu tume huru, uchaguzi huru. Sidhani kama kuna namna nyingine ya kuhubiri zaidi ya pale, kwa sababu wanasema kwamba kuna kuhubiri lakini kuna kutenda unachohubiri.
walichokifanya.
Nadhani mfano waliotoa hata sasa hivi wakitoka wakisema kuhusu tume huru, wananchi wanaweza kuelewa kwamba tume huru inakuwaje.
Ya, ni kweli, na watu wengi nilikuwa najaribu kupitia maoni mbalimbali, na hata leo kuna baadhi ya vipindi nilikuwa nafuatilia vya asubuhi kwenye runinga. Moja kitu ambacho watu wengi wanajaribu kukieleza ni hiko kwamba saizi CHADEMA watakuwa na uhalali wa kuhubiri kile wanachokihubiri, hususan kuhusu swala zima la uwazi kwenye uchaguzi. Kwa hiyo walichokifanya ilikuwa ni mahubiri tosha ya kile ambacho wamekuwa wakikieleza. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni jambo jema sana. Kitu ambacho binafsi labda nadhani naona ni kitu pia muhimu sana kukiongelea ni kuhusiana na labda mwelekeo wa kisera, lakini mwelekeo wa ujumla wa kisiasa wa chama hiko baada ya hilo tukio kubwa la kihistoria lililotokea kwenye mkutano wao mkuu hapo Mlimani City.
Ya, naona mwelekeo wa kisera ni jambo muhimu kwa sababu mara zote baada ya sherehe kinachofuata kwa wengine ni usafi, kwa wengine ndio kazi inapoanza, kwa sababu pale unakuwa kwenye akili zako zinakuwa kama hazioni au haziangalii mambo yaliyokuzunguka.
Na kwa CHADEMA nadhani ni ndio hatua ya pili au inayomkabili Tundu Lissu katika kuongoza CHADEMA. Kitu cha kwanza ni kile kilichoongewa pale na Mbowe, kukileta chama pamoja. Lakini kitu cha pili nadhani ni mara nyingi vyama vya siasa hasa vya upinzani saa nyingine wamekuwa wakionekana ni watu wa maneno, na wamekuwa wakionekana ni watu wa maneno kwa sababu ya namna ambavyo mazingira yaliyomo. Mazingira waliomo ni kwamba wanajikuta lazima walalamike.
Ni kweli.
Lazima walalamike watu wao wanapopotea. Lazima walalamike watu wao wanapokamatwa. Lazima walalamike chaguzi zinaonekana kwamba sio za huru. Lakini kuna swala lingine ambalo linakuja, ni kwamba kama binadamu, kama taasisi, kama unaunda taasisi, lazima kuna wakati inabidi uwe na suluhu. Haiwezekani ukawa kila siku hauna suluhu. Na naona kwamba moja ya changamoto ambayo inamkuta Tundu Lissu ni kwamba kuunganisha maneno na mikakati. Kwa sababu wengi tunamfahamu Tundu Lissu kama mtu ambaye ana maneno ya kijasiri. Amekuwa ni mtu ambaye ana misimamo ya kijasiri. Lakini misimamo tu bila mikakati. Kwa mfano kusema wanataka uchaguzi huru, mikakati yao inakuwa ni ipi? Sijui labda wewe unaonaje kwenye hiyo, hasa kwenye upande wa sera.
Yeah, kwa sababu umewazungumzia, kuna mambo mawili hapo umeyataja. La kwanza, kazi ulisema wanaokabiliana nao uongozi mpya wa CHADEMA ni kukileta chama pamoja, ambapo tuliona watu wengi wanasema wajaribu kuzika tofauti zao, lakini mimi nadhani katika kuleta chama pamoja CHADEMA inabidi waangalie vitu viwili. Cha kwanza ni kweli kwa kule kutofautiana kisiasa wahakikishe wanazika hizo tofauti za kisiasa, lakini kama kulikuwa kuna makosa ya kimsingi yalifanywa na mtu yasipuuzwe kwa kusema kwamba lengo ni kuwaleta watu pamoja. Kwa makosa ya kimsingi yaliyofanyika katika mchakato wao kuanzia mchakato wa uchaguzi au hata huko nyuma, mimi nadhani lazima washughulikie kikatiba ili waweze kuacha precedent, naweza kusema precedence au kuacha alama na funzo kwa wanachama wao na viongozi kwenye taasisi, kwa sababu
Na kushughulikia katiba hapa hatuzungumzii visasi.
sio visasi. Kwa sababu hiyo ni muhimu sana, kwa sababu kama wataacha baadhi ya changamoto zile za msingi zilizotokea wakashindwa kuzishughulikia kwa mujibu wa katiba na sheria kwa sehemu kubwa, itakuja kuwaletea shida tena baadaye, kwa sababu watu watasema mbona ilishawahi kutokea hivi. Na kwanza itakuwa pia itakuwa ni kinyume na misingi hata ya haki na usawa kwa watu wao.
Na unaikaje tofauti kushughulikia maswala ya msingi na visasi?
Lakini jambo
Kwa sababu wewe kama mpinzani wako ndo alifanya mambo ambayo yanaonekana ni kinyume, alafu ukamshughulikia, inaonekana tu umemshughulikia kwa kulipa kisasi. Unatenganishaje?
Ni changamoto, lakini sasa inabidi na hapo inakuwa ni kipimo cha uongozi wako, kwa sababu lazima uwaelezee na watu wa sehemu kubwa, sio wote wataweza kuelewa. Sehemu kubwa ya watu wako lazima waelewe ili iwe funzo kwa huko tunakoenda mbele. Kwa mfano, katika mchakato wao wa uchaguzi ndani ya ulioanza toka mwaka 2023 kwenye ngazi mbalimbali za chama, kumekuwepo na malalamiko mengi sana ya watu kuonewa. Sasa ukiyaacha hayo kwa kusema tu kwamba tunataka kuunganisha watu pamoja, yani unazika vipi kuhusu haki ya hao watu walioonewa ambao walishindwa kuipata ndani ya mwaka, miaka miwili, mpaka sasa inaenda miaka miwili. Kwa hiyo nadhani hilo ni jambo moja muhimu sana kwa uongozi mpya wa Tundu Lissu, lazima waliangalie, na kama viongozi wanapaswa kutoa ufafanuzi mzuri ili wanachama wengi waelewe, kwa sababu siku zote kwenye chama ni ushawishi. Sasa kama kiongozi utashindwa kuwashawishi watu kurejea misingi ya katiba na kanuni, hiyo itakuwa sasa ni changamoto kwa Tundu Lissu. Lakini la pili nazungumzia kuna tofauti zile za kisiasa za kawaida. Kundi hili na kundi hili wakatofautiana, bahati mbaya wakarusha vijembe ambavyo muda mwingine vilitweza hata utu wa mtu mwingine, na hiyo tuliona kwenye pande zote, timu ya FAM, lakini timu ya Freeman Mbowe mwenyekiti anayemaliza muda wake, na hata timu nayo ya Tundu Lissu tuliona kuna muda inatoka nje ya mstari, watu wanashambulia personalities za watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna hizo pia ni tofauti za kisiasa ambazo Mnaweza tu mkazijadili kwamba hapa tulikoseana, naomba haya mambo tuyazike ili tuweze kusonga mbele. Kwa hayo ndio anasema ni zile za kisiasa tu zinazotokana na joto la kampeni. Lakini kuna yale mambo ambayo yalikuwa ni ya kimsingi, katiba ilikuwa inavunjwa kwa ajili ya kuwapendelea watu, mtu fulani au watu fulani. Hayo ni mambo ambayo uongozi wa CHADEMA inatakiwa ianze nayo. Kwa hiyo tukianzia kabla hawajaenda kwenye huko mbele zaidi uliko kusema, nadhani kwenye kuponya chama chao inabidi waanzie na hatua hiyo, kwangu mimi ninavyoona.
Na nadhani kuna lingine, kufikia makundi tofauti. Kuna umuhimu wa uongozi wa sasa kwa sababu huu uongozi ulikuwa na timu yake. Tayari ulikuwa una timu yake. Kuna umuhimu uongozi wa sasa kufikia upande wa timu nyingine kwa sababu kila timu ilikuwa ina kambi yake na nini. Kama kuna nafasi ambazo za uteuzi, kama kuna nafasi ambazo zinahusika, moja ya kuonyesha kama chama kiko pamoja ni kama wale watu wenye uwezo waliokuwa kambi nyingine lazima waonekane wapo.
Yeah.
Kwa sababu kama ikitokea ni upande mmoja tu unaonekana unashika baadhi ya nafasi, hilo nalo ni tatizo. Kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanatofautiana kisera, wanaamini kwenye sera za Freeman Aikaeli Mbowe kuliko za Tundu Lissu.
Yeah.
Hizo ni tofauti ambazo ndio msingi wa chama za siasa. Sasa vile vipaji, ule uwezo ukionekana umetupwa wote kwa sababu labda ya hiyo tofauti, inakuwa ni tatizo lingine.
Yeah.
Lakini kwenye swala la upatanishi, hapo tunapozungumzia kwenye swala la katiba, sheria na mambo mengine ya katika kuponya chama, nadhani kuna kuja kwenye jambo lingine ambalo limepotea kwenye vyama, sio CHADEMA tu, hata vyama vyote. Ukiangalia chama cha tawala na vyama vingine, wazee, nafasi ya wazee wa vyama mara nyingi tumekuwa tukijidanganya kwamba tukisahau kwamba kuna namna ambavyo watu walioona mengi, watu waliofanya makosa mengi kwa umri wao wanaweza wakashauri. Na watu, napo nazungumzia wazee, ni watu wenye kaliba ya kuheshimika, watu wenye busara, na vyama vyetu hivi vingi vimekuwa vikiwasukuma mbali. Kwa mfano kwa CCM unakumbuka waliondoa nafasi ya wazee kuwepo kwenye Central Committee.
Yeah.
Waliondoa hiyo nafasi kwamba wazee wasiwepo kwenye ile kamati kuu hapa wastaafu kwa wajumbe wa kudumu.
Kuwa wajumbe wa kudumu wa kamati kuu.
Ila kwa CHADEMA kunaona kwa mfano Freeman Aikaeli Mbowe kwa katiba yao anakuwa mjumbe wa kudumu. Lakini kuna nafasi katika CHADEMA, kama unakumbuka, kulikuwa kuna wazee mashuhuri sana. Tulikuwa kuna kina Ndesamburo. Sasa hivi unaona kuna ile wazee wengi, kina Baregu. Wale wazee ile kaliba ni kama iliondoka. Wako sasa hivi wazee. Nadhani kuna umuhimu sasa wa kuonyesha kwamba chama kina wazee, na unaonyeshaje ni katika kipindi kama hichi. Na moja ya mzee ambaye aliweza kuonyesha jambo la kipekee, alikuwa anaongea vitu vya msingi, mzee Lwaitama. Nadhani yule alikuwa anaonyesha kwa nini kuna nafasi ya wazee kwenye chama. Alisema kwamba yeyote atakayechaguliwa, kabla hata hatujajua nani anakuwa mshindi, ajiepushe na kiburi cha ushindi. Na unadhibitije kiburi cha ushindi? Hulka ya kiburi cha ushindi mara nyingi ipo, na mara nyingi hisia ndo zinatangulia. Unadhibiti kwa kuwa kuna watu wanaweza kukukumbusha mipaka yako, kukukumbusha kutoka kanyaga wengine, na nadhani kuna nafasi ya wazee. Sasa twende kwenye jambo lingine linalotajwa ambalo hata kwenye huu mkutano ulitajwa. Kwenye huu mkutano wakati katibu mkuu wanamuaga Freeman Aikaeli Mbowe wakati amemaliza hotuba yake, katibu mkuu alieleza kitu ambacho binafsi kilinishangaza. Alisema kwamba mkutano mzima ule, wajumbe, vitu vyote, vyakula, ni kwamba ni mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe na marafiki zake walikigharamia. Sasa lile ni jambo la kusifiwa kwa upande wa mwenyekiti Mbowe kwamba anaweza kuhakikisha chama chake hakitetereki. Lakini baada ya hapo, kwa sababu marafiki, mimi kwa mfano ni rafiki wako, ninaweza nikakusapoti kwa sababu mimi ni rafiki yako na ninajali unachofanya, lakini siwezi nikamsapoti rafiki wa rafiki yako.
Yeah. Ni kweli.
Sasa CHADEMA baada ya hapa wanajiwezaje? Na tukianza swali la rasilimali.
Yeah. Kwanza mi nadhani Pamoja na changamoto zote kama hizo ambayo, kwa sababu mimi hiyo naiona ni changamoto kubwa kwa chama kama CHADEMA ambacho katika kipindi cha takriban inaenda miaka 15 kimekuwa ndio kama chama kiongozi kwa upande wa upinzani.
Mm. Mm.
Tunaweza kusema hata kama ni kama miaka 20 tangu wakati ule, japokuwa walikuwa wachache bungeni.
Mm.
Wakati ule CUF ipo ina wabunge wengi kati ya mwaka 2005 hadi 2010, lakini ukiangalia bado wao walikuwa na wanasiasa ambao ndio walijaribu kushape siasa za wakati huo wakina Dr.
Mm. Mm.
Slaa, wakina Zitto Kabwe na Mbowe mwenyewe. Kwa hiyo mimi naona ni changamoto kwanza kwa chama kama CHADEMA ambacho ndani ya miaka 20 kimekuwa kama chama kiongozi kwenye upande wa vyama vya siasa vya upinzani kufikia hatua mpaka leo ya kushindwa kwa sehemu kubwa kutegemea. Sio jambo baya mwenyekiti kuchangia na marafiki zake, lakini ni jambo ambalo ni la kutilia mashaka sana kwenye swala la organization kama chama.
Mm.
Kwa nini mna jinasibu, mna wafuasi mamilioni, mmekuwa na rasilimali watu wengi wa ngazi tofauti tofauti, wenye vipato tofauti tofauti, kwa nini mnashindwa kufanya mobilization ya chama kuwa na kiwango na cha fedha kinachoweza kujitosheleza kuendesha shughuli zake bila kutegemea kiwango kikubwa cha fedha kutoka kwenye sosi ya mtu mmoja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo mimi naiona changamoto, lakini kitu kimoja ambacho naona uongozi wa huu wa Tundu Lissu ni kama umepata faida,
Mm.
umeingia uongozini na faida ni hii faida ya hamasa iliyopo kisiasa kutokana na mchakato mzima wa huu uchaguzi uliopelekea wao kushinda, kwa sababu ukiangalia kwa sasa uchaguzi huu umeleta hamasa kubwa ya kisiasa kama ulivyosema, watu walifuatilia, japokuwa kulikuwa kuna mechi kubwa katika hichi kipindi, lakini ukiangalia ajenda kubwa kwenye vyombo vya habari, vyombo vya habari sio vile tu tulivyozoea vinaripoti habari za kisiasa, hadi vyombo vya habari ambavyo vimejikita na masuala ya burudani na starehe pamoja na michezo, navyo vyote vilihamisha focus yake na kuelekea kwenye uchaguzi wa CHADEMA.
Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hii hamasa kubwa nadhani uongozi wa CHADEMA kama utaweza kutumia hii momentum iliyopo kufanya mobilization ya chama chao kwenye upande wa fedha, itakuwa ni mwanzo mzuri, na sio jambo jipya kwa sababu tumeona Watanzania wamechangia sana CHADEMA.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa tulikuwa tunafuatilia mikutano ya kisiasa, mimi kwa mfano mikutano active ya kisiasa nimeanza kufuatilia toka 2010 ile ya uchaguzi. Tulikuwa tunaona wagombea wa CHADEMA walikuwa ni watu wa kawaida tu, na wanaenda mgombea utakuta katika kila kampeni yake labda anaitisha na harambee hapo, watu wanamchangia kwa ajili ya kampeni inayokuja.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba wafuasi wao hawawezi kuchangia, inawezekana walipunguza kuchangia hapa katikati kutokana na mambo mbalimbali yaliyotokea kwenye kisiasa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani kwa sasa
Yeah.
uongozi wa Lissu unayo hiyo fursa kubwa sana ya kuweza kumobilize fedha kama watakuwa na mikakati mizuri na watajipanga vizuri na kuendeleza kubeba kuhubiri sera ambazo zitabeba matumaini ya Watanzania.
Mm. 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 Kwa hiyo kwa kifupi, Tundu Lissu na timu yake hawana muda wa kuchezea.
Hawana muda.
Wanatakiwa kuanzia sasa hivi waanze kuja na mikakati ya kuwafikia watu. Wengine wanahitaji kuwa wanachama, wengine wanahitaji kuona program mbalimbali za chama hicho.
Kabisa.
Na kumekuwa kuna nadharia kwamba Watanzania hawachangii vitu tofauti na harusi na makanisa au misikiti. Labda ni kwa sababu ni sehemu ambapo wana imani nazo na wanapata matumaini.
Na wanapata matumaini huko.
Sasa tumekuwa na siasa ambazo tunaweza kusema hazitoi matumaini kwa watu. Tumekuwa na siasa ambazo tumefikia mahali kwenye siasa mpaka uongozi, wenyekiti wa vijiji na mitaa, watu wanauawa. Kwa hiyo ni siasa tulifika mahali ni siasa zinaondoa matumaini kabisa ya watu.
Kabisa.
Watu wakawa wanakimbia kwenye hizo siasa. Sasa ni kama CHADEMA wamepata mwezi ambao wameweza kupandisha matumaini kupita kiasi. Hawana namna, lazima watumie mtaji kutengeneza labda miezi mingine inayokuja, na huu ni mwaka ambao ni wa muhimu.
Tutadiskasi kuhusu sera yao ya no reform no election. Lakini kabla ya hapo kuna kama mtaji mwingine ambao CHADEMA ulikuwa nao ambao tunaona ni kama ulipotea hapo katikati. Mtaji wa vijana na wahamasishaji jamii. Ni nini kilitokea mpaka tukaona vijana na wahamasishaji jamii ni kama walipotea kwenye ule mtandao wa CHADEMA? Wapo, lakini ni kama nguvu zao zilipotea. Ni nini kilitokea?
Hapo mimi nadhani ni mchanganyiko wa sababu mbalimbali, kwa sababu kama unakumbuka ndugu Tony Alfred, ni kwamba CHADEMA ilikuwa ni miaka 10 iliyopita kilikuwa kinatazamwa kwamba ni chama ambacho kwanza kinafungua fursa, kimefungua fursa kwa kizazi kipya kwenye siasa. Ukiangalia toka kipindi kile wakina Zitto Kabwe wanaingia wakina Heche, Heche alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Sauti, lakini anapata fursa ya kwenda kugombea udiwani. Ilikuwa ni kama scenario mpya hivi kwenye siasa za Tanzania kwamba hiyo fursa inatolewa kwa mtu yoyote, sio kwa kigezo cha fedha wala umashuhuri wake kwenye jamii, bali ni kutokana na sera zake, mtazamo na vile namna ambavyo watu wanamtazama na kumuona kwamba huyu ni kiongozi. Ni mambo ambayo kihistoria wanasema Tanzania miaka nyuma ilikuwepo, lakini tangu kuanza kwa miaka siasa za vyama vingi na kukua kwa siasa za kiliberali ilionekana kama siasa zimetekwa na watu wenye pesa.
Pesa, yeah.
Umeona? Na sasa CHADEMA ikaja kuonesha kwamba kuna fursa hiyo kupitia chama chao. Lakini kuna changamoto mbalimbali zimetokea. Ya kwanza, hali ya kisiasa kwanza kati ya mwaka 2015 kuja mbele, aina ya namna dola lilivyotumika kuvishughulikia vyama vya upinzani.
Yeah.
Pia hiyo ni moja ya kitu ambacho mimi naweza kusema kwa kiwango fulani ilirudisha nyuma sana ari ya vijana. Jambo la pili ni pia kushuka kwa imani kwenye siasa. Unajua wananchi wanaposhuka na imani kwenye siasa, na kundi la vijana nao ni wananchi. Na unajua hususan vijana wengi ambao wanakuwa ni wasomi, tunaweza kusema ni kama kinadharia pia, nadharia ya Marxist wanasema ni kama ni mapeti bourgeois. Unajua ni mtu ambaye anaangalia kuna neema, yani upande huu nikifanya hivi naweza nikapata neema ya kujikomboa kwenye minyororo ya kiuchumi na vitu kama hivyo, lakini nikienda upande huu vipi, kuna matumaini ya kile ninachokipata. Kwa hiyo ulijikuta pia kuna kwa upande fulani kuna vijana wengi walirudi nyuma, wengine hawakutaka kwenda kwenye vyama vya upinzani.
Yeah.
Kuna wengine vijana wakaamua kukacha kabisa mambo ya siasa. Lakini jambo lingine, tatizo lingine ambalo lilikuwa ni la ndani la CHADEMA, mimi ambalo naweza kudiriki kusema ni kwamba ni kama kuna kipindi CHADEMA ilipoteza kile kitu ilichokuwa inakifanya awali kuhusu namna gani ya kuweza kuwa contain vijana waendelee, vijana wao wale mashuhuri.
Yeah.
Kwa sababu kama una chama cha siasa, una vijana wadogo wanajitolea ndani ya chama vya siasa, kuna muda kama chama cha au organization ilitakiwa iweke mifumo mizuri ya kuhakikisha kwamba inawaretain hawa watu kwa hudi na uvumba, wanabaki
Na ukimaanisha kuretain ni kwamba hapa pia tunazungumzia kuhusu maslahi, kwamba kama kuna chochote kinapatikana, hawa wahamasishaji jamii wanaozunguka kutafuta kusajili watu, wanaozunguka kukutana na watu, ni lazima wawe na siku, wawe na wanapata chochote.
maslahi ni gani?
Sasa nakubaliana na wewe kwamba kuna baada ya mafanikio ya CHADEMA, baada ya kutengeneza chapa mbalimbali za watu, baada ya kuanza kupokea ruzuku, kile kilichokuwa kinapatikana kwa kiwango kikubwa kilikuwa kinaishia kwa wale ambao walishafanikiwa. Hawa wengine wakawa wanatoa jasho, wengine wakawa wanatoa jasho bila kupaka pale watakaposhindwa, wanapofika mahali familia haiwezi kuwapa vocha, wanapofika mahali wanatakiwa kuanza kupangisha nyumba, inabidi waachane na siasa.
Ambao wana nafasi za ubunge au na wao na majukumu, wanakuwa na familia, anaamua bora niache siasa nitafute mkate kwa ajili ya familia yangu. Unajua ni mbinu ambayo wengi wanaweza wakakosoa sasa, kwa kusema kwamba vyama vya upinzani havina rasilimali ya kutosha.
Lakini unajua pia inawezekana ukatumia rasilimali chache ulizonazo kuwezesha kuretain baadhi ya watu potential unaowaona kwenye taasisi yako au chama chako. Na jambo lingine la pili ambalo mimi nadhani tunaweza tukalipotezea, lakini ilikuwa ni jambo la msingi sana. Kama unakumbuka, kwa wale wafuatiliaji wa siasa za Tanzania baada ya wakati wa uchaguzi 2015, ile michakato ya ndani ya CHADEMA yenyewe ya kutafuta hata wabunge wa viti maalum, kulikuwa kuna malalamiko mengi sana. Kwanza kuna watu ambao wanafahamika, mtu alishakuwa mbunge wa viti maalum kwa miaka 5. Ilikuwa ni jambo la ajabu kuendelea kuwa retain watu kama hao na kuacha damu changa sana za vijana wengi ambao walikuwa ni chipukizi kwenye chama, wale ambao walikujitolea rasilimali zao, muda wao, vijana wadogo waliona kama waliwekwa nje ya ule mchakato wa uteuzi wa wale wabunge. Lakini ukawa na malalamiko pia ya watu wengine ambao hawakuwa hata front kwenye mapambano ya chama chao, lakini walikuja kuongezwa kinyemela na kulikuwepo na malalamiko mengi.
Yeah.
Sasa
Na tumeshuhudia kuna mbunge alikuwa anasema kwamba alikuwa anamshukuru Mungu kupata ubunge, lakini alivyokuwa anasema alitafuta milioni 5 kwa ajili ya kwenda kupeleka ili jina lake lipitishwe.
kwa rushwa yeah. Lipite. Sasa na hiyo ni kitu ambacho sio ndio lazima una ushahidi wa huyo mtu huo mchakato wa CHADEMA wa kupata wabunge viti maalum mwaka 2015 ulikuwa na rushwa au hauna rushwa. Sasa kuna ushahidi kama huo, mtu anakiri kabisa kwamba namshukuru Mungu alitafuta hiyo milioni 5 ili nikaonge. Na huyo ni mtu mwenyewe anakiri kwamba yeye anaona kama alitoa kama takrima ile milioni 5, lakini ukiangalia ni rushwa.
Yeah.
Sasa mambo kama yale kwa vijana wadogo ambao walikuwa ni wapambanaji, walikuwa hawana uwezo wa kuonga au hata kimisimamo yao walikuwa hawaamini katika rushwa, lazima warudi nyuma. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi nadhani kwa uongozi mpya wa CHADEMA, kama unataka kuirudisha ile ari ya vijana, wanapaswa kwa sana kuiangalia hilo eneo waliteleza wapi, ili kuhakikisha kwamba wanaenda mbele zaidi.
Na tofauti ya chama cha siasa cha upinzani na chama cha siasa kilichopo kwenye dola au chama ambacho kimeshika dola ni kwamba wakati hichi chama kingine kinaweza kwa chama ambacho hakijali, maana kuna chama ambacho kimeanza vingine unakuta vinabadilika, vimetoka kwenye mfumo, wanaweza wakawa na muda wa kucheza na hisia za watu, kucheza na imani ya watu, lakini chama cha upinzani hakina huo muda, kwa sababu mtaji wake pekee ni kuaminika, na kuaminika kuanzia ndani.
Hakipaswi. Yeah.
Kwa mfano kijana aliyetafuta, kijana aliyekuwa anazunguka kwenye mikutano ya hadhara kwa gharama zake, anatengeneza, anawaita watu, anazunguka kuhamasisha. Inapofika kwenye mchakato tuseme wa viti maalum, anaona ametokea mtu hajawahi kuonekana hata siku moja kwenye michakato ya chama, anachukua nafasi yeye ambayo anaona ana uwezo, ana nafasi ya kuichukua. Huyu kijana akipotea kwenye siasa, na wengi kwa sisi ambao tunafuatilia huko kwenye comment, ninaona kuna watu wanasema nilikuwepo kwenye operation, niliacha siasa hapa, wengine walisema niliacha siasa 2015 ila narudi sasa, niliacha baada ya hichi narudi sasa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo watu wanaanza kuona labda kuna uwezekano mpya au kuna nafasi mpya inaweza kutokea CHADEMA ambayo ni kama waliipotea.
Yeah.
Labda tumalizie kwenye swala la no reform no election. Tumeona mzee Wasira wa CCM amezungumza, labda kama unaweza kuzungumzia kidogo.
Yeah. Yeah.
Wasira kwa upande wake alikuwa anazungumzia nini kuhusu hii leo, na hii imetokea leo mchana?
Wasira yeye anasema na hii imetokea leo wakati akiongea na leo, na maana namaanisha leo Januari 23 mwaka 2025, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma kilikuwa kinampokea kada wake mwandamizi ambaye kwa sasa ndiye makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, Stephen Wasira.
Yeah. Yeah.
Sasa katika mapokezi yale Wasira alitoa hotuba moja ndefu sana na mimi binafsi nimpongeze kwa ile hotuba kwa sababu siku hizi ni nadra sana kusikia hotuba za namna ile za hususan kwa wanasiasa wetu hasa pia wa Chama cha Mapinduzi. Ni hotuba ambayo ameitoa kuchambua nini falsafa ya CCM akioanisha na nini wanachokifanya na wanachotarajia kukifanya. Sasa unaweza usikubaliane naye kwenye huo mtazamo wao, Lakini mimi ndio maana sana nampongeza kwa sababu hiyo uwezo tu kwanza wa kufafanua hicho wanachokifanya, maswala imani yao CCM, mimi kwa kweli nimempongeza.
Mm. Masuala imani yao. Yeah.
Sasa katika mambo mengi aliyoongea, mwishoni akadokeza swala la kwamba CCM kama alichokisema siku ya alipoteuliwa kuwa makamu mwenyekiti, aliposema kwamba CCM ni chama cha amani, kinatazama sana swala la umoja, na akasema lazima waendelee kuzungumza umoja na kuona namna watakavyoweza kushirikisha maono tofauti tofauti yaliyopo ya vyama tofauti ili waweze kuyaweka pamoja kwa maslahi mapana ya taifa.
Mm.
Sasa katika maongezi yake akagusia swala akasema, anaona kuna wale wenzetu wanasema no reforms no election. Sasa yeye kwa mujibu wa mageuzi bila hakuna mageuzi, hakuna uchaguzi bila mageuzi ya kisiasa.
Hakuna mageuzi, hakuna uchaguzi. Mageuzi, yeah.
Na kwa upande wa CHADEMA wanasema wanahitaji mageuzi yafanyike kwanza ya kisiasa, na mageuzi hayo wanataja kwamba
Yeah. Yeah. Tume huru.
tume huru, lakini pia kuna zile sheria za uchaguzi ambazo zilipitishwa mwaka jana ambazo zilifanya maboresho kwenye baadhi ya maeneo kwenye mchakato ya kiuchaguzi, japo wadau bado wengi hawajaridhishwa na yale marekebisho.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa wao CHADEMA wanasema msingi mkubwa wa mageuzi kama hayo yanapaswa uwe kwenye katiba. Kwa hiyo CHADEMA wanataka yafanyike marekebisho kwanza kwenye katiba yatakayo garantii uhuru wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Mm.
Sasa Wasira yeye anasema hiyo kauli ya CHADEMA, hajataja CHADEMA lakini tunajua hiyo ni kauli ya CHADEMA.
Mm. Yeah.
Anasema hiyo haileti picha nzuri kwenye meza ya mazungumzo, kwa sababu Wasira yeye anasema anaamini kwenye mazungumzo inabidi katika mambo yako unayoyataka utapata machache, utakosa machache.
Mm. Lakini CHADEMA kabla ya kufika kwenye mazungumzo, moja ya kitu ambacho kimewafikisha CHADEMA hapo walipo ni mazungumzo yao na CCM.
Kwa hiyo mchakato wa maridhiano
Na CHADEMA hasa upande wa Tundu Lissu, Lema, Heche ambaye alikuwa mjumbe wa ile kamati ya maridhiano, wanasema walifika hapo kwa sababu vitu vilivyoahidiwa kwenye maridhiano, baadhi ya vitu vilianza kuonekana, lakini ghafla vikaanza kupotea.
vika kupotea,
Watu wao wakaanza kutekwa na kupotezwa, watu wao wakaanza kukamatwa.
polisi kukamatwa.
Tukaona tukio lile baya zaidi la Ali Kibao kuuawa.
Yeah.
Kwa hiyo wakaona kama Tundu Lissu anavyosema ile Novemba ambapo tuliona kama aliamua kwamba anaenda kugombania wenyekiti, alisema tulidanganywa tukadanganyika. Sasa kuja hapo kwenye hiyo statement au hiyo hoja kwamba hauwezi ukaenda kwenye mazungumzo, hauoni kama kwa CHADEMA ni kama hasa kwa upande wa Tundu Lissu kwa sasa, yeye ana imani kwamba CCM itaendelea kuwadanganya na wao wanahitaji msimamo mwingine, lakini hapo hapo huu msimamo wao unawezekana au utafanyikaje?
Sasa huo ni mtihani wa kisiasa ambao binafsi nauona, kwa sababu ukiangalia kauli ya Wasira nadhani ingetolewa mwaka 2021 22, nadhani kwa CHADEMA hata wakina Tundu Lissu wangeweza kumuelewa, yani wangeweza kumuelewa kabisa kwamba hichi unachokisema labda twendeni katika hayo machache ambayo ndugu zetu wanasema tutaweza kuyapata, labda hilo la katiba tutalipata na labda tume huru tutalipata.
Mm. Yeah.
Lakini kwa uzoefu wa toka mwaka 2021 na kile kilichoendelea na msimamo wa Tundu Lissu pamoja na watu wengine ambao sasa ndio wameshika kwenye nyadhifa za uongozi wa CHADEMA, ambao wao toka mwaka 2023 na wakina Lissu hili swala la maridhiano walianza kuonyesha mashaka nalo kwa umma, yani ile kwenye vyombo vya habari na kwenye majukwaa mbalimbali tangu mwaka 2023.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo 22 nadhani mwishoni, 22 mwishoni walianza kuonyesha hiyo.
22 kuanzia 2022. Yeah. Yeah.
Sasa ndio maana
Sababu Disemba, wakati Mbowe akiongea Washington, Disemba 4, Lema aka tweet kwamba haya mambo, kwa mfano kuachiliwa watu, hizi ni kama precondition.
precondition.
Yeah.
Na hata Lissu pia amekuwa amekilisisitiza hilo.
Mm.
Sasa kwa mtazamo wangu silioni hilo Kama wakina Chadema hasa hususan Lissu kama anaweza akabai kwenye hii hoja ya Wasira kwamba wakutane, ni muhimu kufanya mazungumzo.
Mm.
Na Wasira amezungumza kitu kwamba hiyo no reform no election ni changamoto, kwa sababu anasema bunge lina sitishwa mwezi wa 6. Kwa hiyo Wasira ni kama amedokeza twendeni kwanza kwenye uchaguzi mpate wabunge, alafu ndo tukajadili hayo mambo sasa baada ya uchaguzi. Kwa hiyo unaona hapo kutakuwa na mkanganyiko mkubwa, na ndio maana nasema kuna muda matukio ya kisiasa kuyatabiri ni ngumu sana, kwa sababu katika hali kama hiyo sioni Chadema ikikubaliana na huu mtego ambao mimi naweza kuita kama mtego ambao Wasira amewapa. Inawezekana kuna vyama vingine, kwa sababu kuna vyama vingine vingi, lakini tunazungumzia hapa hasa Chadema ambao ndio wamekuwa na ukinzani mkubwa sana na huu mchakato unaoitwa wa maridhiano.
Hauoni Chadema kama wakikataa kuingia kwenye meza ya mazungumzo, kama Wasira alivyosema kwamba wanaenda kwenye maridhiano na jamii, hauoni kwamba inawezekana Chadema wakatengwa wakabakia walivyo, ikaendea jamii kama alivyosema, mashirika ya dini, NGO na wengine?
Ngumu sana, kwa sababu hiyo kitu kama kingejaribiwa kufanyika kingefanyika wakati wa mchakato wa mageuzi ya kisiasa yaliyoanza kufanyika wakati ule yaliyoongozwa na Profesa Mkandala. Tunaona Chadema waligomea yale, lakini ilibidi itafutwe namna ya kuendelea na mazungumzo nao. Kulikuwa kuna tume ya Mkandala inaendelea, lakini kulikuwa kuna mazungumzo mengine ya Chadema kutokana na uhalisia wa kisiasa leo hii. Siku zote tumekuwa, kwa mfano kuna vyama 14. Kuna umoja wa vyama 14 hivi karibuni tumeuona ambao vimekuja kitoa press, lakini ni muhimu sawa, sauti zao nao wana haki nao ya kutoa maoni na hizo press, lakini ni kweli matamko yao yanatoa reflection yoyote kwenye siasa za Tanzania na maoni ya umma kwa ujumla ya Tanzania ni kitu ambacho yani ni kitu ambacho hakina nguvu, kwa sababu mwisho wa siku kwa upande wa Tanzania bara, hiyo nafasi ya Chadema kwenye siasa za Tanzania hususan Tanzania bara huwezi ukazipuuza hata kidogo.
Yeah, vile vinakuja kutoa press mara nyingi.
Hata leo ukisema uitenge Chadema, kelele za Chadema zita reflect sana kwenye siasa za Tanzania kwa ujumla. Hata kama ukisema uitenge ubaki na vyama vingine 18 au 17. Yaani ipo hivyo, ni kama pia unavyozungumza saizi siasa za upande wa Zanzibar. Yaani useme uipuuze, na tuliona hiyo iliwahi kutokea wakati ule CUF ikiwa ndo kama chama kikubwa kule upande wa Zanzibar. Ule mwaka baada ya mwaka 2015 ilipuuzwa CUF kutokana na wao kujitoa kwenye ule uchaguzi baada ya marudio ya ule uchaguzi, baada ya kupinga mchakato uliopelekea kurudiwa kwa ule uchaguzi. Baada ya kuitoa, vililetwa vyama vingine kuwepo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, lakini tunaona hiyo kwamba bado watu hawakutazama hiyo kama ilikuwa ni serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu uhalisia ulikuwa kwamba huwezi ukapuuza nafasi ya CUF kwa wakati ule kwenye siasa za Zanzibar, kama ambavyo ilivyo saizi huwezi ukapuuza nafasi ya ACT Wazalendo kwenye siasa za Zanzibar.
Zanzibar.
Itakuwa ni kujidanganya hiyo.
La, mimi ninaweza nikalinganisha hizi nyakati. Kama ukisoma kitabu cha Nelson Mandela, alielezea kosa ambalo au alielezea mazingira waliokuwemo. Unafahamu kwamba Nelson Mandela alidiskasi na serikali ya wakoloni ya makaburu akiwa gerezani, na anasema kitu ambacho kilitokea kwenye siasa za South Africa au Afrika Kusini.
Ya uko ya kikaburu.
Anasema baada ya wao viongozi kina Mandela, wengine kina Hani na wenzake, baada ya wao kuondoka wale viongozi wakubwa, kwa sababu serikali ile ilikuwa ikiwaondoa kwenye political scene, wengine wakakimbia kwenye mazingira ya kisiasa, wengine wakakimbia nje, wengine wakafungwa kama Mandela. Anasema baada ya wao kuondoka kulitokea kama mtawanyiko, lakini kwenye ule mtawanyiko kukaja kizazi kipya cha siasa.
Anasema tofauti ya kizazi kilichokuwepo cha kwao na kizazi ambacho kilikuja baada ya wao kufungwa na wengine kuondoka. Anasema kizazi kilichokuja kilikuwa ni kizazi ambacho kilikuwa na utofauti. Makaburu hawakuwa wamekizoea, kwa sababu walikuwa wamezoea kuna sehemu walikuwa wakifikishana na kina Mandela, basi mambo yanasita, wanarudi tena wanafikishana na mambo yanasita.
Yeah.
Lakini anasema kilikuwa ni kizazi ambacho kilikuwa kinasukuma mambo, hakijui mipaka, hakijui pa kuishia, hakijui mazungumzo, hakijui ni nini. Ikafika mahali sasa ikabidi ile serikali itafute mwafaka, ukiachilia mbali pressure ilikuwa inafanyika kimataifa. Unadhani siasa za Tundu Lissu na CHADEMA ya sasa inaenda kuwa tofauti kabisa na siasa za Freeman Mbowe kiasi kwamba tunaona mazingira ya kisiasa yanaweza yakabadilika kupita kiasi?
Mimi naamini hivyo itakuwa siasa tofauti kwa sababu kwa namna ambavyo Tundu Lissu, unajua sometimes wanasema chama cha kisiasa sio mtu, lakini hatuwezi tukapuuza mchango wa kiongozi mkubwa wa chama kwenye kushape mwelekeo wa kisiasa wa chama. Yaani hauwezi ukapuuza mchango wa kiongozi, mfano tuchukulie kwenye ulimwengu wa kibiashara, hauwezi ukapuuza mchango wa mkurugenzi wa taasisi au wa kampuni, mkurugenzi mkuu au mtendaji, hauwezi ukapuuza mchango wake katika mwelekeo wa hiyo kampuni pamoja na tabia yake.
Na tabia na muonekano wa taasisi.
Na kumekuwepo na hiyo, tunajua wafanyakazi ndio engine yenyewe ya kutokea mambo kwenye kampuni au kitu kingine.
Yeah.
Lakini pia mwelekeo, pia mtazamo wa kiongozi wa kampuni au wa taasisi una mchango mkubwa sana kwenye mwelekeo wa hiko kitu. Vivyo hivyo kwenye siasa. Mimi binafsi kwa kumfuatilia Tundu Lissu kama mwanasiasa, kama Watanzania wengine tunavyofuatilia, lakini mimi nikifuatilia hata baadhi ya maandiko aliyoyaandika, kwa mfano baadhi ya papers alizokuwa anakiziandika kuhusiana na harakati alizokuwa anaziendesha wakati huo wa kupigania haki za wananchi hususan kwenye migodi.
Migodi.
Lakini pia kumbuka kitabu alichokizindua mwaka 2020 kama sio mwaka 2021 mwanzoni kuhusiana na siasa za kibunge katika Afrika Mashariki.
Yeah. Yeah.
Ni kitabu kimoja critical sana ambacho kinaelezea mtizamo wake wa kisiasa juu ya siasa, namna siasa zinavyopaswa kuendesha, na akipinga sana mfumo wa kisiasa ambao unampa madaraka mtu mmoja tu, yani kwenye executive power, yani kupewa rais. Kwa hiyo ukimwangalia Tundu Lissu namna anavyoweza misimamo yake, uelewa wake huo mpana wa kiwanazuoni, alafu na uwezo wake pia wa kuelezea mambo na watu wa aina tofauti waweze kumwelewa, yani wasomi na wananchi wa kawaida. Na kikubwa zaidi uwezo wake wa kuzungumza mambo, wa kuweza kuwatia hasira
Mashabiki na wafuasi wake.
mashabiki au na wafuasi wake, kwa sababu hiyo ni kitu kimoja sana muhimu kwa mwanasiasa anayetaka kuleta mageuzi, ile uwezo wa kuweza kukaa na kuzungumza na mtu yule mpaka unamfanya yule mtu kufeel kwamba
Akaamini imani yako unamuuzia.
akaamini kile unachokisema na unachomwambia.
Mwambia.
Hivyo Lissu anacho. Kwa hiyo naiona hiyo kwamba CHADEMA inaweza ikabadilika, na hii pia itategemea sana kwa kiwango kikubwa yeye mwenyewe atakavyokuweza kutengeneza hiyo organization yake vizuri ndani ya CHADEMA. Kama akifaulu kwenye kutengeneza organization vizuri ndani ya CHADEMA, mimi naamini anayo hiyo nafasi kubwa. Lakini kitu kingine cha muhimu sana ambacho nafikiri kwa Lissu akifanikiwa kukifanya kwenye uongozi wake pamoja na wenzake, kitaweza kuwasaidia sana kubadili hata mtazamo wa watu wengi kuhusiana na CHADEMA, ni uwezo wao wa kuweza kufafanua sera pamoja na falsafa yao katika nyanja zote za kisiasa, uchumi na kijamii. Yaani leo hii tukizungumzia masuala ya rasilimali za nchi kama madini, maziwa, migodi na vitu vingine, kwamba tujue, yani wananchi wakiweza kujua CHADEMA wanasema nini kuhusiana na rasilimali za nchi.
Watu tukizungumzia leo kuhusiana na uchumi au uwekezaji kutoka nje, CHADEMA wao wana mtazamo gani?
Mm.
Yaani kwamba kada wa CHADEMA anaweza akawaelezea wananchi waliopo kwenye anaowahutubia kwenye kata yao kuhusiana let's say kwa mfano CHADEMA wanaamini nini kuhusiana na masuala ya biashara ndogo ndogo.
Mm. Mm.
Yaani hivyo ni vitu ambavyo kama watafanikiwa kwenye hilo, mimi naamini watakuwa na nafasi kubwa ya Watanzania kuwaamini hata kwamba hawa watu watakaposhika dola, tunajua kwamba mtazamo wao kuhusu rasilimali ni 1, 2, 3, na sisi wananchi tutanufaikaje na hizo rasilimali. Watu wanaamini kwamba hawa watu tukiwapa dola, mtazamo wao kuhusu sisi wafanyabiashara au wajasiriamali wadogo ni 1, 2, 3.
Mm.
Kwa hiyo mimi naona mtihani mkubwa sana ambao wanao uongozi mpya wa CHADEMA.
Ya, na nadhani hata mimi binafsi nimekuwa kama mfuatiliaji nimekuwa nikikosoa vyama kwamba vinaonekana hasa vya upinzani vinaonekana zaidi wakati wa uchaguzi, au kumbukumbu kubwa inayokumbukwa kuhusu wao ni wakati wa uchaguzi au wakati wa matukio.
Mm.
Sasa utofauti na chama tawala CCM.
Mm.
CCM wao walianza walikuwa na faida ya muda kwamba walishaanza zamani wakiwa TANU, wakiwa CCM, wakiwa wenyewe walikuwa na faida ya muda ya kuwaaminisha watu kwamba sisi ni sehemu ya maisha yenu, na watu wana imani hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Na vyama vya upinzani nao wana nafasi. Kwa mfano, kuanzia mtoto anapozaliwa, mtoto anapokuwa tuseme teenager, mtoto anapoenda chuo, anapokuwa mtu mzima, lazima waonekane kwamba kwenye kila nyakati kwamba wao wako wapi, wanafanya nini. Kama uko kwenye biashara, aone kwamba wanafanya nini. La mwisho, tukimalizia mtazamo huu wa pili, binafsi siamini kama CHADEMA kwamba hawatashiriki kwenye uchaguzi. Silioni hilo. Na silioni ni kwa sababu itakuwa ni changamoto kubwa. Ni zaidi kwa sababu ni zaidi CHADEMA ni zaidi ya maono ya mtu mmoja mmoja. Na ukiangalia kwa mfano mabaraza wao kama BAWACHA wanajiandaa na uchaguzi. Kwa hiyo sioni CHADEMA wasipoingia kwenye uchaguzi, sioni. Labda tutaona namna ambavyo Tundu Lissu na ile safu yake watakavyoelezea hii no reform no election. Sasa CCM wameshafungua pazia na kuonyesha ugombea wao, ni Samia na Nchimbi. Unadhani kwa CHADEMA katika mazingira kama tukiamini kwamba wataenda kwenye uchaguzi kama ambavyo wamekuwa wakifanya miaka yote, CHADEMA ni nani anaweza kutokea? Ni jambo ambalo tunaweza kulitabiri kwamba mgombea wa urais kwa CHADEMA atakuwa nani?
Ni jambo linaweza tukalitabiri, lakini mimi kwa binafsi, kwa maoni yangu, nadhani nampa asilimia kubwa sana mtu anaweza akagombea, kwa sababu kuna watu wamemtaja, inawezekana labda Mbowe akarudi akagombea kwenye nafasi ya urais kwa tiketi ya CHADEMA.
Mm. Mm. Mm.
Mimi naipa asilimia ndogo sana, lakini asilimia kubwa nampa Tundu Lissu kwa sababu
Sasa hiyo haitaonekana kwamba ni kama anajiwekea kila kitu yeye au ni nyakati?
ni nyakati tu, kwa sababu sio jambo la inatokea kwa mara ya kwanza CHADEMA.
Yeah. Mm.
Imewahi kutokea hivyo, mwenyekiti akawa mgombea pia wa urais, lakini pia kwa nyakati hizi, yani tukubali tukatae, tunapozungumzia wanasiasa ambao wanasikilizika kwa umma ni pamoja na Tundu Lissu.
Mm. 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 Mm.
Wewe unaona mwenyewe atakachokisema kitazungumzwa na watu, yani hata vyombo vya habari, yani chombo cha habari chochote usitake usitake, kitakuwa sehemu ya mjadala. Kwa hiyo aina ya mtu kama huyo, mimi nadhani CHADEMA nao wanaona, nampa nafasi kubwa, wanaweza wakampa hiyo karata. Lakini kuongezea kwa kile ulichokisema kuhusu kwamba huwaoni CHADEMA wakiacha kushiriki uchaguzi unaokuja,
Mm.
ni nadhani ni jambo ambalo tumekuwa tukilizungumza kwenye mijadala mbalimbali ambayo tumekuwa tukifanya kwenye kamera, lakini hata nje ya kamera kwamba
Mm.
senta ya siasa za nchi yetu ni bunge.
Mm.
Yaani chama chako kikue au chama chako kitengeneze viongozi wakubwa wa kitaifa, kinahitaji upate wabunge.
Mm.
Yaani ndio imekuwa hivyo. Sasa sijui inawezekana ni bahati mbaya au bahati nzuri ya siasa zetu Tanzania.
Yeah.
Kwamba viongozi wa kisiasa kwa upinzani mashuhuri wanatokea bungeni.
Yeah.
Ni nadra sana kumkuta mwanasiasa mashuhuri wa upinzani ambaye anaeleweka na anasikilizika kwa wananchi kwa kiwango kikubwa akatokea nje ya bunge. Kwa hiyo mimi ndio maana nasema sioni pia wanachadema wakaingia kwenye kusema kwamba wasishiriki kabisa kwenye huu uchaguzi. Na endapo itatokea, sijui, kwa sababu nasema muda mwingine huwezi kutabiri matukio ya kisiasa.
Yeah, na labda nimalizie kwa tunasema kwamba kwa upande huwezi ukaiepuka CHADEMA, lakini pia tunafahamu kwamba kwenye siasa Chama cha Mapinduzi namna kinavyo act, namna kinavyotenda pia ni namna ambavyo kinatengeneza, kinachonga siasa zetu. Matukio yaliyotokea baada ya maridhiano ndio yamefikisha CHADEMA ambapo sasa inamhitaji Tundu Lissu. Na kama ikitokea Chama cha Mapinduzi kikaamua kubadilisha tena mwelekeo, jinsi ambavyo najua kwa sasa hivi lazima wana mikakati wake, wanajiandaa na CHADEMA ya Tundu Lissu. Nao wanaangalia scenario kwamba itakuwaje hichi na hiki wanapanga. Sasa kama wakiamua kwenda kwenye ile njia ambao walienda nayo, hasa njia ya political violence, fujo za kisiasa, vijana kama kina Soka kupotea, matukio ya kuwakamata watu na hivyo reaction, kutakuwepo na reaction. Kwa sasa hivi reaction imekuwa ni Tundu Lissu, kwamba Tundu Lissu amefika kwenye political scene, hakuwa anataka kuwa mwenyekiti wa CHADEMA, na kama Mbowe Lema alivyosema, walikuwa kabisa wana agano kwamba mimi sitagombea chochote mwenyekiti unachogombea, ila mazingira yamwafikisha hapo walipo. Kwa hiyo namna ambavyo CCM itavyochukulia haya mazingira ndivyo yatakavyo shape siasa zetu. Itakuwa ni kama mbegu, jinsi wanavyoipanda ndivyo zao litakavyokuwepo. Na siku zote mazingira ya fujo huzaa fujo. Na kama tunakumbuka wakati maridhiano yanaanza, kuna kitu Rais Samia alichokisema. Alisema kwenye moja ya hotuba yake kwamba hauwezi ukapata amani kwa ncha ya upanga. Sasa hauwezi ukatengeneza Tanzania ambayo ni ya kila mtu. Na ufahamu sisi tulikuwa au ni nchi ambayo watu walikuwa wanatukimbilia. Sisi ni nchi ambayo hatukuwa tunabaguana kwa vyama. Namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kitakavyo react kwenye hii sasa hivi ni jambo ambalo litakuwa la msingi, na kwa namna ambavyo tunaona kwa sasa hasa kwenye Chama cha Mapinduzi kwamba kwa mfano hii ya kumteua katibu wake kuwa mgombea mwenza wa Samia ni moja ya indication kwamba labda chama hichi kinataka kuwepo na siasa za ushindani zaidi, kwa sababu tumemwona Nchimbi amekuwa ni mtu ambaye akikemea sana hizi siasa za kumalizana, amekuwa akikemea utekaji, amekuwa akikemea siasa za hizi siasa za kutumia mabavu. Labda huu mwaka wa uchaguzi unaweza kuwa tofauti na miaka mingine kutokana na hali ambayo tumeiona kwamba mbegu zinazopandwa za chuki zinazaa chuki, mbegu zinazopandwa za fujo zinazaa fujo, mbegu kila namna ambavyo unaiweka kwenye jamii ndivyo namna ambavyo jamii inavyoendelea kuwepo. Huu ni mtazamo wa pili. Nilikuwa na mwenzangu Joel Ntile. Tukutane tena kwenye mtazamo wa pili. Asante.